Kabla yote na kuomba subscribe kisha tuweze kuendelea. Kanisa linaposherehekea sherehe ya kung'ara uso kwa Bwana wetu Yesu Kristo, historia inasema kwamba mwaka mmoja kabla ya kuteswa kwake, Bwana wetu Yesu Kristo alitwaa mitume wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane nduguye, ambapo alienda nao juu ya mlima mrefu na huko akageuka sura mbele yao. Tukio hili liliimarisha imani ya mitume hao watatu kwa Bwana wetu Yesu. Katika sherehe hii ya kung'ara uso kwa Bwana, somo la kwanza katika kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10, aya ya 13 hadi ya 14. Katika sikukuu hii somo linatuambia, somo la kwanza: mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake za moto uwakao. Moto kama moto ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati katika Zaburi ya 97 aya ya kwanza hadi ya pili, ya tano hadi ya sita hadi aya ya 9. Bwana ametamalaki na nchi ishangilie, visiwa vingi na vifurahi, mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Kiitikio: Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Somo la pili linatoka katika kitabu cha pili cha Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake, maana alipata kuwa Mungu Baba heshima na utukufu. Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika ule mlima mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia hata taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mpendwa mtazamaji, somo la Injili katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Nao walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono hayo, hata mwanadamu atakapofufuka katika wafu. Mpendwa mtazamaji, tafakari ya leo inatuambia kwamba mbingu ipo. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo, hili ni tukio lililotangulia kabla ya Yesu kuteswa na kufa, na Kristo alifanya hivi kwa kujidhihirisha kwa wafuasi wake watatu ili kuimarisha imani yao wasije wakashtuka atakapoingia katika mateso. Yesu alitaka wajue kwamba utukufu upo. Mng'ao ule ni wa kudhihirisha upendo wa maisha ya mbinguni kulivyo. Huyu mzee wa siku ni Mungu. Na Petro katika somo la pili anatuhakikishia kuwa alisikia sauti hiyo ya kuwa ni kwa ajili yetu. Kwenye Injili tunaona Yesu anachukua nafasi, anawachukua wafuasi watatu kati ya 12. Maana yake kuwa kila mtu ana bahati yake na fursa yake ya kuwa na Mungu. Hapa duniani kila mmoja wetu ana bahati ya kujaliwa miaka yake. Wahenga unasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Tunapopata fursa ya kuwa karibu na Yesu tunaitumiaje? Ndio maana tunaona hata Petro alichanganyikiwa akajikuta anajilopokea mambo ya kujenga vibanda, alijisahau, alishangazwa. Hata katika kupata bahati au fursa ni vizuri kuomba neema ya utulivu ili tuweze kufaidi vyema. Vinginevyo unaweza kuishia kufanya mambo ambayo yatawashangaza wengine. Mpendwa mtazamaji, hadi kufikia hapo ni mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tumalizie kwa kusali sala hii. Ee Yesu, utupe neema ya kuwa karibu nawe hasa tunapokupokea katika Ekaristi Takatifu. Asante mpendwa mtazamaji,